Maandiko inasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa amekaa juu ya maji na Mungu akasema na iwe. Ile sauti aliyotoa, mambo yakaanza kufanyika, mbingu ikatawanyika. Haleluya! Uumbaji ulitendeka kwa neno, kwa sauti. Kuna sauti Mungu aliongea akasema na iwe, na ikawa. Nimetuma nikutangazie kwamba yale uliokuwa wana hayawezekani, nimetuma nikuambie yatakuwa, yatakuwa, yatakuwa. Mungu hachelewi, anafanya kwa wakati wake, atakufanyia kwa wakati wake. Wakati wako ni leo, utoke na baraka zako. Wewe unayeona kuchelewa, Mungu akutendee leo. Hiyo baraka uione imechelewa, Mungu ailete kwako, maana amenituma nikutangazie kwamba inawezekana. Mwanzo 1:3 inasemaje?
Mwanzo 1:3 inasema, Mungu akasema, iwe nuru.
Naam, Mungu akasema. Mwambie mwenzako akasema. Mwambie leo nitasema. Utakapotoa sauti na kusema, sauti inabeba roho ya Mungu, sauti inabeba mazingira ya Mungu. Ukisema inakuwa. Yule Mungu alisema na ikakuwa, anaishi ndani yako. Na leo utaenda kuongea kile unataka na Mungu anaenda kutendea. Halo. Atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Lazima utoe sauti. Warumi 10:13, atakayefungua sauti yake na kuliita jina la Bwana ataokolewa. Wewe unayefunga sauti